2021, upandikizaji wa viungo 144,302 ulifanyika duniani kote. La mno, asilimia 26.44 ilihusisha viungo kutoka kwa wafadhili waliokufa, takwimu inayosisitiza mchango mkubwa ambao njia hii imetoa katika uwanja wa upandikizaji wa viungo. Kenya, kama mataifa mengi, inakabiliwa na changamoto kubwa katika kukidhi mahitaji ya viungo vya upandikizaji. Kwa mfano, watu wanaotafuta upandikizaji wa konea kama vile walio na ulemavu wa kuona mara nyingi hupata matatizo kutokana na uhaba wa konea zinazopatikana. Kenya huagiza konea kutoka Marekani na India. Mswada ujao unaotarajiwa kushirikisha umma mwezi ujao na unaotarajiwa kuwasilishwa mbele ya bunge baada ya Septemba mwaka 2023 unalenga sio tu kuwasilisha mfumo wa ufadhili kutoka kwa waliofariki nchini, lakini pia kuandaa njia ya upandikizaji wa viungo miongoni mwa Wakenya wasiohusiana kifamilia. Viungo vinavyoweza kutolewa wakati mfadhili amefariki ni figo, ini, mapafu, moyo, kongosho na utumbo miongoni mwa vingine. Juhudi hizi za wataalam hivi karibuni zitaziba pengo kati ya ugavi na mahitaji ya viungo, hatimaye kuokoa maisha mengi katika mchakato huu. Ben Kerera, K24, Nairobi.